Mjukuu ni wetu tunangoja.
Bwana bichung chien kanyo nang'o miranga no. Aya, war sawa. Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wanyonge. Nataka niambie watu wa ODM. Kuna hulka fulani kwa ODM ya kwamba ukisema ukweli wako wewe unakuwa impeach ama unatishiwa maisha. Nataka kuambia watu wa ODM ambao kuna akili taira wanadhani ya kwamba sasa James Orengo watakuwa tools zao ya kutisha James Orengo ya kwamba kama hata imba imbo ya UDA ya kwamba atakuwa impeach. Nataka niambie watu wa Siaya, watu ya Homa Bay, watu wa Migori, watu wa Kisumu, kuna siasa tumebebeshwa, siasa ya kumbafu, ya ujinga, ya ukiritimba wa hali wa juu. Uchaguzi juzi ilifanyika Siaya, ambao kuna minister ambaye ni your energy anapanga watu wake kwa constituency wake ya Ugunja. Number 3 ndiye anapewa kwa sababu yeye ndiye anataka apangiwe hapo. Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Wakili James Bob Aggrey Orengo sio mtoto kwa siasa wa Kenya. Mheshimiwa Wakili Gavana wa Siaya sio mtoto kwa siasa ya Kenya. Vijana wengi kutoka Luo Nyanza hawajawahi kaa chini wakatafuta siasa ya Mheshimiwa Gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, jinsi anafanya siasa. Orengo alishikwa na serikali ya KANU. Orengo akatoroka akaenda kule Dar es Salaam, akaenda kumaliza masomo yake ya chuo kikuu kule Makerere, kwa sababu juhudi yake ya kupigania unyonge na wanyonge wa taifa la Kenya. Leo hiyo Orengo akiambia serikali yale ambayo mnafanya ni makosa, sasa wanatuma MCS kumtishia Mheshimiwa Gavana wa Siaya kukuwa impeach kwa sababu jinga na kumbafu ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, the only man ambaye tumebaki na saa hii ambaye anaweza kutusaidia kwa mambo ya siasa ijayo ni gavana wa Siaya. Orengo alisema kitu moja ya kwamba serikali anakulanga wanawe very soon.
Atakula
People like Samuel Atandi watakulwa.
Eyawa.
People like John Mbadi watakulwa.
Eyawa.
People like James Wandayi watakulwa.
Eyawa.
People like Junet Mohamed watakulwa very soon.
Eyawa.
Ni nani alijua Gachagua anaweza ondolewa?
hata Kimani Ichung'wah,
Nani alijua? Who knows?
Tulimwambia.
Nani alijua Gachagua anaweza kuwa ni pitch? Nani alijua? Wao ndio watu walikuwa wamepigana mambo ya Mlima Kenya, kupigana mambo uchaguzi ili Ruto achaguliwe. Gachagua aliweka mali yake kwa William Ruto, kata si Ruto achaguliwe. Leo hii ODM na wakora fulani wameingia ndani ya serikali wakakuwa waka impeach Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The same same method wanataka kutumia kule Siaya kugandamiza haki ya James Bob Orengo. We cannot allow nonsense ya ODM.
hatutakubali,
We cannot allow.
Eyawa.
This is wrong.
hatutakubali hiyo. Sasa mimi
I want to tell ODM this is wrong. Stop it. Kazi yenu ni kumaliza mambo ya ficha ya siasa wanasiasa wa Kenya. Luo Nyanza mumegandamiza Raphael Tuju, the wise man. Mukagandamiza Raphael Tuju. Saa hii ni nani anaweza jenga maendeleo Siaya? Na kuna. Enda Rarieda. Zile barabara ilijengwa na Raphael Tuju ndio ziko. Raphael Tuju akaleta mobile clinic, mukakataa, mukainsert vijana wakang'oa. Raphael Tuju akaunganisha stima, akaunganisha maji, mukainsert vijana wakang'oa pipe ya maji ambayo inasaidia wajane, ambayo ilikuwa inasaidia watu.
akatoboa tank, hata tank
Mukatoboa tanks kwa sababu siasa ya kumbafu, ya unafiki, ya ujinga.
jinga,
The same same unataka kuletea James Orengo. I will not allow.
we will not accept
Wakati huu tutapigania James Orengo.
Eyawa.
Wakati huu tutapigania James Orengo. Orengo huu moja, wakati kura kishaibiwa, Orengo ndiye anaenda kwenye mahakama.
kutetea
Nini Orengo amefanya sasa hii? Kwani yani mnasema ati Raila the father of devolution.
section 2A.
Raila the father of freedom. Freedom gani ya kukandamiza wanasiasa?
Eyawa.
Freedom gani ambayo mnatuambia?
Hakuna ukweli.
Ati ukisema ukweli wewe unapigwa. Bwana, we must respect James Orengo.
Yeye ndiye alirepeal section 2A.
Bwana. Yeah, yeye ndiye alileta hiyo.
Moi akileta shida Kenya.
Ni James Orengo ameshikwa kama yuko university. Then watapeli waizi. I want to tell James Wandayi, stop my friend.
We will stand with you.
Wacha kukuwa na ukumbavu na kiburi ya kukandamiza governor bwana. Governor Orengo sio rika yako James Wandayi bwana.
Eyawa.
Tafuta rika yako bwana.
The living constitution of Kenya.
Opiyo Wandayi, James Orengo sio rika yako bwana. Wacha kuleta upusi na mambo ya James Orengo bwana.
Eyawa.
Wacha kuincite watu.
Na tani.
Una incite watu wewe na Tandi. Sasa mmepewa cheo kidogo leo kwa serikali ambayo hamkupigia kura. Kwani Tandi alipigia Ruto kura? James Wandayi alipigia Ruto kura. Mumesaidika, badala mlete maendeleo. Wewe kama James Wandayi, sitima ngapi umeunganisha Siaya? Siaya hakuna hata sitima. Nini unatuambia hapa?
Eyawa.
Anatuletea 12 million
Saa hii mna incite governor ati governor kwa impeach. Governor Orengo hata kwa impeach kwa kasi kwa upumbavu ya ODM. Hiyo hatutakubali. Hiyo hatuwezi kubali. Tuko na haki. Katiba tunasema kwamba katiba inazungumza. Bwana, tafadhali bwana, tafadhali.
Lazima Orengo aongee ukweli bwana.
Tafadhali bwana bro.
Lazima Orengo aongee ukweli.
Nataka kusema hivi. James Bob Orengo ni mtu ambaye ameshikwa kwa mambo ya kupigania uhuru ya wananchi. James Orengo ameshikwa kwa mambo ya kupigania demokrasia ya Kenya. But Orengo akizungumza the way katiba imeandikwa, hata Orengo ni mbaya. Bwana, tutaisifu Ruto. William Ruto is a one-term president. Simple and clear.
Hapo.
na sisi wote hatuwezi kuwa
Aende kesho.
Simple and clear.
serikali. Hatuwezi kuwa serikali sisi wote.
Simple and clear.
Orengo na Sifuna.
We cannot be in the government, all of us.
Bwana, when Sifuna talking about rais, anajua Kenya anazungumza.
Hao ndio watu. Hao ndio watu.
When James Bob Orengo anazungumza, anajua yale ambayo anazungumza. Orengo si mtoto. Orengo akizungumza anajua katiba. Kwani kuna mtu anajua katiba kwa hii Kenya kama Orengo?
Na mbona Raila hajampinga? Si aliongea, mbona Raila hajampinga?
Bwana, hii mambo yenu ya kutuma vijana wadogo kusumbua wazee, nataka ni appeal kusema kwamba Mheshimiwa James Orengo wacha fanye kazi yake. Kama mnataka kumndoa, mndoe kwa kura 2027. Hii mambo yenu ya upusi ya kwamba watu wakishindwa kufanya kazi, unajua mimi nashindwa na Wajaluo wenzangu. Watu wanaingia kwa serikali, wanasema wako kwa serikali. Orengo akiuliza nyinyi, hii serikali tangu muingie, wameleta nini Luo Nyanza?
Hata project moja tuonyeshe.
Hakuna. Hakuna. Orengo akiuliza, tuwaambie nyinyi project gani serikali imeleta tangu mkuu aendeshe? Hakuna. So mnataka Orengo akuwe impeach, aimbe governor aimbe serikali kwa sababu nyinyi mnataka kukula.
Since June
Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, rafiki yangu, wacha
hatutakubali.
Promise, promise.
kugandamiza governor wa Siaya. James Wandayi, wachana na governor Siaya, unganisha sitima, wacha kula pesa.
Eyawa.
Na nataka kupenda huyu mama, huyu mjane, huyu mke wa Ken Nyagudi.
Hawezi.
Alisema mzuri juzi akiwa anazikwa bwana yake kule game. Akaambia James Wandayi, sitakudanganya. Opiyo Wandayi. Akaambia Mheshimiwa James Opiyo Wandayi ya kwamba wewe tangu kuweka serikali umeunganisha stima gani na hapa kwenda kuna stima for 3 months.
Watu 100 kaunti 5 ya
Aliuliza. So kama mke wa Ken Nyagudi anaweza uliza mtu kwa matanga ya bwana yake.
Na ni minister, aolu minister.
Anauliza, anawaambia wewe kama minister, wacha kuniharakisha. Wewe kama minister, ni nini umeunganisha sasa hapa? Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 200. Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 300. Na kitambo ni mfalme ndiye alikuwa anapelekewa kitu. Siku hizi mfalme ndiye anapewa vijana kitu. Hiyo umesikia wapi? Umesikia wapi? Bwana, nataka kusema hivi, tutasimama na James Bob Orengo. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia watu wa Kiambu, ninarudia, Waititu leo anakula maragwe industrial area.
Eyawa.
Ule wa pili wa Matangi pia anaenda kukula maragwe Shimo la Tewa, kwa sababu nyinyi mnatumika kuondoa viongozi. Sikuona mtu wowote kama aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kiambu Mheshimiwa William Kabogo akishikwa. Hakuna.
hakuna.
Hakuna siku hata EACC imebisha kwa mlango ya Kabogo, kwa sababu Kabogo is a gentleman. Kabogo anajua sheria kutumia pesa. Mnachagua waizi, ndio ule mfungwa ako industrial area Waititu. Huyu pia amepatikana hapo pesa ngapi? 12 million kwa nyumba yake, na ni Kiambu tu.
Na ni Kiambu tu, ni Kiambu tu.
Na $13,000 pia
Nataka kuambia watu wa Kiambu, 2027 mchague, mrudishe Mheshimiwa William Kabogo.
hapo
William Kabogo ndio kiongozi anaweza kupambana na tatizo la Kiambu.
minister.
Kabogo alikuwa, hakuna siku Kabogo ameimpeachiwa na MCA. Kabogo alipokuwa, hakuna siku women rep amesimama kumtukana Kabogo. Hakuna siku senator alisimama kujibishana Kabogo. Kwa sababu gani? Kabogo anajua role yake kama governor, sio wa Sycophant wa Ruto.
Waititu aliletwa na Ruto, Uhuru akampeleka nyumbani. Wamatangi akaletwa Ruto, Uhuru ndio huyo tena anapelekwa nyumbani. Nataka kuapili watu wa Kiambu. The only man ambaye atajenga Kiambu tangu atoke Kiambu inakuwa na mambo ya wizi na kuiba Kiambu. William Kabogo is the best man 2027. Turudishe Jibebe chama na William Kabogo, waziri wa teknolojia, waziri wa IT. Tutasimama nyuma ya William Kabogo. Mkitaka mnaona mali yenu vile panda. Ndio huyo Wamatangi, si ako ndani. Haya, ule mwingine, ule wa class 3. Ule ambaye ako in radio.
Ako jela, ako jela.
Si ako jela. Bwana Kiambu, the only man ambaye mnajua kazi ya Kabogo. Kabogo si mwizi. Amefanya 2013 na kwa hajakuwa impeached. Kwa sababu hii short change ya Ruto. Ruto ndiye alinyima Kabogo ticket. Mimi siwezi ficha. Ruto ndiye alinyang'anya Kabogo akapewa Waititu. The same same Kabogo ndiye kwa serikali. Saa hii Waititu si amepelekwa kwa jela na nani? Si ni William Ruto. Wamatangi pia anapelekwa jela na wapi? Ni William Ruto. Nataka wapi waambie watu Kiambu. Ma kiongozi, governor mchapakazi 2027 turudishe William Kabogo, tujibebe sisi.
Kabogo.
Mambo ya upumbavu tumekataa. Nyinyi watu wa Siaya, hakuna mjinga Kenya. Orengo 10 bila break.
Siaya ni forest bwana. Ngoja niongee kidogo. Si mimi natoka.